Kwetu.
Siku nyingine tena ambayo tunakutana ndani ya kipindi murua kabisa, kipindi cha Kwetu ndani ya Wasafi TV. Kama ilivyo ada na kawaida, tuna vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako wewe mtazamaji popote pale ulipo. Lakini kuelekea msimu huu wa festival, Wasafi TV pamoja na wasanii wengi Tanzania nzima, burudani yote itahamia kule mkoani Mtwara katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Burudani nzima ya Tanzania itapatikana kule, wasanii mbalimbali. Tamasha la Wasafi Festival ndipo ambapo litaenda kuanza tarehe 24 ya mwezi huu, na tupo Kariakoo kwa siku ya leo. Tazungumza mawili matatu kutoka kwa wananchi wa hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Mohamed Likoko.
Unafanya biashara ya vyombo kwa muda gani hapa?
Na muda wa miaka kama 15 hivi.
Kuna faida yoyote ambayo unaipata?
Faida inapatikana kutegemea na maisha yalivyo.
Hivi nikitaka sufuria kama hizi kiasi gani?
Unategemea seti unaweza kupata kwa 25,000 mpaka 20,000.
Bwana Mohamed, tupo katika msimu wa Wasafi Festival. Tunazungumzia burudani ambayo inakwenda kuanza katika mkoa wa Mtwara, kusini mwa Tanzania. Hivi unapenda wasanii gani na gani upende kuwaona katika festival hii?
Kwanza napenda Ali Kiba. Pili nampenda Chege. Tatu nampenda awepo Nandy.
Kwa nini wasanii hawa?
Hao ni wasanii ambao wataleta changamoto katika hilo tamasha, na wakikosekana tamasha litadolola kidogo, ingawa Diamond mwenyewe anajitosheleza, lakini lazima kuwepo na kampani kama hiyo.
Una sababu nyingine mbali na hiyo?
Sababu nyingine sina, ila namtakia tu Diamond aendelee kufanya anachokifanya ili Watanzania tumuunge mkono.
Asante sana.
Asante sana dada.
Okay, shukrani sana kuelekea tamasha la Wasafi Festival ambalo linakwenda kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu hapa mkoa wa kusini mwa Tanzania. Naizungumzia Mtwara katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Mimi ni Fatma Abdallah na hii ni Kwetu ya Wasafi TV iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako popote pale ulipo. Na kama ilivyo ada na kawaida, tuna vitu vitatu muhimu. Naizungumzia Mbeleko ambayo tunakuwa tunazungumza na wananchi mbalimbali kutaka kufahamu mambo mbalimbali yanayowakabili, lakini bila kusahau Ngendembwe, visa mkasa vya mtaani, bila kusahau pia kungwi kwa namna moja ama nyingine, katika tu kukupa elimu, kukufundisha yaliyo mema na kukukataza yale yaliyo mabaya. Na nikwambie kwamba kwa upande wa Mbeleko kwa siku ya leo tunaye bibie Janet Justin. Huu ni mwendelezo mara tu baada ya kilio chake kusikika. Na nikukumbushe kwamba Janet aliweza kupata ajali iliyopelekea mguu wake kukatwa na madaktari. Lakini leo hii tunayo mengi, lakini kikubwa zaidi ni furaha mara tu baada ya kuweza kupata msaada na vitu vingi. Karibu sana, mimi ni Fatma Abdallah.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Kwanza mimi nilikuwa sifahamu kama naitwa pale ili niweze kuonana na Diamond. Kwa hiyo mimi nimeambiwa tu kutoka darasani njoo ofisini. Nilikuwa sijui wala ilikuwa nimetoka darasani kama kawaida, nimemaliza kazi zangu, nimepanda daladala, napigiwa tu simu, "Wai ufike sasa kuna nini?" Kwa sababu nilikuwa sijui, yani nilikuwa sina hata wazo wa kusema kwamba basi kutaenda kutokea 1 2 3, nilikuwa sina wazo juu ya hilo swala. Alafu pia najiona ni mtu mwenye bahati ya kipekee sana sana. Najiona ni mtu ambaye nina bahati, yani sijui nizungumzie vipi au niweke vipi, kwa sababu na mimi mtaani kuna watu wana masters, kuna watu wana degree, kuna watu wana diploma zao wanazunguka kutafuta ajira, kuna watu wapo nchi za nje wanatafuta ajira. Lakini kitendo cha kupata tu nafasi hii nilopewa, najihisi ni mtu ambaye ni wa pekee sana sana.
Mara baada ya kufika eneo la tukio kwa kukutana na watu wengi, kuna hisia gani ambazo zilikuja katika moyo wako?
Kwanza nilishtuka, yani nilishtuka sana. Yani sasa nikasielewi sasa imekuwaje, yani iko vipi na vipi sielewi. Kwa sababu nimefika tu pale nikachukua nikaingizwa ndani kwamba yani nikaa tu nasikia kitu ambavyo anaongea baadaye nakuja tu kuchukuliwa naambiwa twende ukaongee. Kwa hiyo yani ni hisia ambazo siwezi kuzielezea. Yeah.
Na wakati anakuita pale mbele, je, ni njoo uweze kuzungumza na wananchi ambao wapo hapa, ulitegemea wito ule ama ulihisi utazungumza kitu gani ambacho Mtanzania atakielewa kwa wakati ule?
Nilikuwa sielewi nitaongea nini, ndio maana hata ukiniangalia vizuri kwenye video mara nilikuwa nageuka naangalia wao, mara naangalia mimi, yani nilikuwa sielewi naongea nini au nitafanya nini.
Nitaweka maneno gani mazuri ya kumshukuru, kushukuru management nzima, kushukuru Wasafi, kushukuru kwetu Wasafi TV. Kwa hiyo nilikuwa nashinda sasa hapa, yani sasa naongea nini, nafanya nini? Nilikuwa siwezi kuelezea kiukweli.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naam, tumaini langu ni kwamba umeweza kuona na kushuhudia ile furaha alionayo bibie Janet Justin kwa siku ya leo, lakini sio mbaya nikakupeleka tukaweza tukaliona tukio zima hata kwa ufupi wake tu ilivyokuwa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Pia nimeambiwa dadangu kutoka DSJ Jeni pia amefika. Nafurahi pia akija umuone, sije kutana pia nimuona kwenye TV tu. Dada Jeni mimi nilimuona katika kipindi cha kwetu cha Wasafi TV. Tunaomba pia azungumze mawili matatu. Na Jeni, mambo vipi? Mzima? Nafurahi kukuona. Karibu sana. Huku unasoma pale DSJ sio? Uangalie huko. Unasoma pale DSJ mwaka wa mwisho. Mimi nilikuona kwenye kipindi cha kwetu, nilipokuona nikatazama interview yako nikasema, sasa sisi wasanii bila media tusingekuwa hapa. Nikamwambia tutafurahi sana kama ile ada yako ya kumalizia mwaka wa mwisho tukulipie sisi. Lakini pia sisi tumekupa nafasi wewe unapomaliza masomo yako njoo Wasafi Media. Njoo Wasafi Media kama idea yako nataka utuambie tu nafasi gani unahisi una fit, tutakuajiri, tutakupa kazi. Labda zungumze mawili matatu.
Mambo zenu, habari sasa hizi. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kutoa shukrani. Na nashukuru uongozi mzima, asanteni. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini watu wenye hali kama yangu na ambao wapo kwenye media ni wengi zaidi. Kwa hiyo kama nimeweza kupata nafasi hii, mimi sina mengi ya kushukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana Kaka Diamond kwa kuweza kunilipia ada mpaka nikamaliza elimu yangu, na kuahidi nimepitia kwenye kipindi kigumu mno kwa sababu sio kitu kidogo mtu ukimwona barabarani anatembelea mguu wa bandia, ni hali ngumu mno. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata ujasiri wa kusimama kitandani. Mimi na baadhi ya manesi wakiniona nasimama au wakiniona baadaye naongea watashangaa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini kama mimi siku moja nitakuja kusimama hivi, nitatembea, nitaendelea na mambo yangu yote. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunitoa katika hali ile ambayo iliamini kwamba sitokuja kutembea, sitokuja kufanya kazi zangu zingine mpaka hapa. Na sina mengi ya kuongea zaidi ya shukrani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Wasafi Media wote, namshukuru mamangu mzazi, familia yangu nzima, nashukuru sana. Nashukuru pia na wenzangu ambao tuko kwenye media.
Asante sana Jane. Poa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ni kweli kwamba siku ile hautoweza kuisahau katika maisha yako.
Siwezi kuisahau, ni ngumu sana kuisahau.
Kwa nini usisahau?
Kwa sababu mara kwanza ambapo nafanya interview, changamoto ya kwanza ambayo nilizungumzia ni ada. Alafu nikazungumzia swala la usafiri na vitu kama hivyo. Nafika pale nimeahidiwa kulipiwa ada mwaka mzima. Mbali na hapo tena nimeambiwa ukimaliza chuo ajira ipo. Yaani wewe kama wewe njoo ufanye, uje ofisini ufanye kazi. Kwa hiyo nimefarijika mno sana sana sana. Kwa sababu swala la ada tayari nishamaliza mwaka mzima. Kwa hiyo nitakuwa naingia darasani nasoma, sina mawazo tofauti na sasa hivi. Nikiingia darasani naanza kufikiria si utakuja kutolewa leo, si ndo tumeachiwa leo. Kwa hiyo yale mawazo ndio sina, nikisoma nakuwa nimerelax, nasoma vizuri mpaka nitakapomaliza elimu yangu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Lakini je, Janet ana kipi cha kuahidi watazamaji?
Kwanza kabla sijatoka chuoni, kitu ambacho naweza kumwahidi ndugu mtazamaji kwamba nitajitahidi nisome kwa juhudi ili niweze kupata marks nzuri, niweze kufaulu vizuri kwenda kuendelea na swala la ajira. Pia nikiwa kwenye swala la ajira pia na waahidi kazi nzuri na Jeni, niko hapa kwa ajili ya jamii yangu.
Jeni, mara baada ya kuweza kumwahidi mtazamaji jambo hilo kwamba unaweza kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini kuna huu utaratibu wa baadhi ya watu ambao wanakuwa na mahitaji ama shida mbalimbali, ama wenzetu ambao wanakuwa na ulemavu wa viungo, unapomfuata inakuwa ni tabu kukupa ushirikiano, aidha tu kutokana na jinsi alivyo, anaona mimi nikisema kwenye jamii sijui itakuwaje. Unawapa neno gani hawa?
Kwanza nataka kusema kila kitu kinawezekana, yani hakuna swala ambalo haliwezekani. Mimi na msemo wangu mmoja nasemaga tatizo sio tatizo kama lina uwezo wa kutibika. Kama umekatwa mguu, kuna mguu wa bandia, ni tatizo limewezekana, limetibika. Kama umekatwa mkono, kuna mkono wa bandia. Mtu ambaye ana tatizo ambalo halina utatuzi, hilo ndo tatizo. Kwa hiyo kama uko nyumbani alafu una matatizo kwamba unaogopa jamii yangu itakuwaje, au unajificha ndani kutoka nje jamii yangu itafanyeje, au siwezi kwenda shule wanafunzi wenzangu watanionaje, siwezi kutoka naogopa vidole, yani sio kitu kizuri, kwa sababu sisi wote ni binadamu na hii ni mitihani tu. Mwenyezi Mungu anakupima imani kwa kila, yani kila mtu anapimwa imani yake kwa kila mtihani ambao atapatiwa, na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani ambao anajua wewe uwezi, anakupa mtihani ambao anajua wewe una uwezo. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia huo mtihani alafu unamwangusha kwamba mimi niliamini kwamba yeye nikikupa huu mtihani ukiuweza, kuna watu 100 watakuwa wanakuangalia utawasaidia, au kuna watu 2000 3000 nyuma. Sasa ukiwa ndani unajifungia unajificha, utakuwa bado yani lengo la Mwenyezi Mungu halijatimia.
Binafsi yako Jeni ni moja kati ya watu ambao hukujali maneno, ukaamua acha jamii ione kile ambacho niko nacho. Unawaambiaje sasa watu wenye dhana hii?
Mimi niliamua kuanzia muda mrefu nishaamua, ndio maana si kuona shida kurudi shule kuendelea na masomo, sioni shida kutoka kutembea kufanyeje. Kwa hiyo mimi niliamua kutoka moyoni kwamba hakuna mtu asiyojua, kwa sababu mimi sio wa kwanza au sio wa mwisho kuwa mlemavu wa mguu. Kwa hiyo pia na mimi kuweka wazi matatizo yangu, kuweka jamii ijue kwamba mimi nina tatizo hili na hili na hili na changamoto hizi na hizi na hizi, ndio mpaka sasa hivi nimeweza kusaidiwa. Nahisi tu nina deni kubwa sana na siwezi kulipa, kiasi kwamba mpaka sasa hivi nimefikia hatua chuo wazazi wangu swala la kunilipia ada ni mtihani. Nakaribia kumaliza semester mpaka sasa hivi sijalipa ada, na sasa hivi watu washaanza kufukuzwa chuo swala la ada. Inafikia tu unaenda chumbani unalia, ukiamka asubuhi, kwa sababu nilichagua kuvaa tabasamu, natoka nje nimetabasamu, maisha yanaendelea, lakini ada ni changamoto sana kwangu. Nimeweza kusaidika kwamba kumbe Janet ana tatizo hili 1 2 3 4, kumbe changamoto yake ni usafiri, changamoto yake ni ada, changamoto zake ni zipi. Nimesaidiwa leo hii. Kwa hiyo hakuna haja ya kukaa ndani na kuficha matatizo yako, bora uweke tu wazi watu waweze kujua jinsi gani wanaweza kukusaidia.
Lakini pia kuna hawa ambao endapo mtu anaamua kujitoa kwenye jamii ili aweze kuonekana matatizo yake, wenyewe wanakuwa wapo kipaumbele zaidi kuwadhihaki, kuwalaumu kwa nini wanaamua kufanya hivi. Hawa Jeni, kiupande wako tunawaweka katika fungu gani?
Kwanza labda kwenye familia au katika jamii ambayo inakuzunguka, kama kuna mtu unaona ana changamoto yoyote, ni vizuri zaidi ukawa kabla ya kumlaumu, it's better uwe unamfuata, unamuuliza changamoto zako ni zipi, Janet kuna hiki hiki na hiki, au fulani kuna hiki na hiki, wewe uko katika hali na hii na changamoto. Yani inabidi kwanza, yani kabla ya kumlaumu mtu inabidi kwanza changamoto zake ushazijua. Kama huwezi kujua, mimi siwezi kujua changamoto zako, lazima nitakulaumu. Lakini nikiamua kuweka wazi watu kwamba mimi sije kukaa na wewe ukajua changamoto zangu, lakini nikiweka wazi kwenye jamii watu wakajua changamoto zangu, ndipo tukaanza kumbe unakaa naye nyumba moja lakini hivi hivi na hivi, au kumbe huyu ni familia yangu, ndugu yangu, changamoto zake sizijui. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri watu ambao labda wamezunguka katika jamii yake, kuna watu anaona kabisa wana matatizo. It's better kama kabla ya kulaumu kitu, mfate, muulize unapitia changamoto gani, jirani yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, katika hali yako hiyo kuna hii kipi na kipi. Kwa hiyo yani itapunguza zile lawama baadaye baada ya mtu kuamua kuweka wazi. Mara baada ya interview, kila mtu alikuwa na mtazamo wake juu ya interview. Kuna watu walikuwa na positive mind, wengine negative. Kwa kila mtu alikuwa na mtazamo wake juu ya interview. Kuna mwingine walinipongeza umefanya kitu kizuri, wengine wakaona sio kitu kizuri kuweka hadharani matatizo yangu na kila kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna pande mbili. Kuna watu baadhi ambao waliona ni sahihi kufanya vile, wengine hawakuona kama ni sahihi.
Binafsi yako ulisimama katika msimamo upi?
Ni sahihi kwa sababu kitu ambacho sikuficha chochote, niliongea ukweli juu ya kila kitu. Kwa hiyo nikaona mimi nimefanya jambo la sahihi.
Unadhani wale ambao walikuambia Jeni si sahihi kuweza kufunguka walifikiria kitu gani?
Sijajua kwa upande wao, lakini kila mtu ana uwezo kumwambia mtu usifikirie hivi, usifikirie hivi. Kwa mtu ambaye alikuwa ananiambia basi kitu fulani umefanya vibaya, namuelewesha pale ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama kuna mtu atakuwa tayari kuelewa ataelewa, kama hakuwa tayari kuelewa basi. Lakini mimi nahisi nilifanya kitu sahihi sana.
Umesema kwamba wapo ambao waliona ni sahihi na wale ambao hawakuona si sahihi, lakini tungependa kufahamu kwa upande wa ndugu zako walilichukuliaje? Lakini si vibaya pia ukatujuza yule ambaye alikusababishia matatizo, alikutafuta mara baada ya interview ile ya kwanza.
Aliyenisababishia matatizo hakuweza kunitafuta mimi, lakini alikuwa anakuja juu na kuwalaumu ndugu zangu kwa kitu ambacho nimekifanya. Hata hivyo pia mi niliweza kupata ushauri baada ya kipindi kuruka cha mara kwanza, niliweza kupata ushauri mingi sana kuhusu swala la kumfungulia tena kesi upya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufanya hivyo, na pia nilishauriwa kule polisi kwamba nisiendelee tena kulizungumzia hili swala kuhusu yeye kwa sababu lipo tayari kwenye mikono yao. Na kuhusu ndugu pia wapo, kila mtu alikuwa na mawazo yake, kama nilivyosema, kila mtu ana mtazamo yake juu ya kile kipindi. Ndugu pia wapo baadhi ambao walikuwa waliona kitu ambacho nimefanya sio sahihi.
Jeni, ikiwa tupo ukingoni kabisa kuweza kumalizana nawe kwa siku ya leo, ni neno gani la shukurani ambalo unatamani watu waweze kulisikia kutoka kwako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo naipiga katika maisha yangu. Nikianza kuzungumzia hatua moja baada ya nyingine ambazo nimezipiga ni nyingi mno, kuanzia nipata matatizo. Hilo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na naishukuru familia yangu kuanzia mama yangu wote. Alafu pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa Wasafi Diamond kwa kunipa nafasi ya kipekee na kuweza kuhakikisha kwamba swala langu la chuo linaenda sawa na uongozi mzima wa Wasafi. Pia kwetu napenda kuwashukuru na timu nzima ya kwetu, nashukuru sana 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 kwa sababu bila nyie, yani kusingekuwa labda kuna Jeni, labda kuna mtu asingekuwa anaitwa kwa kitu kinaitwa Jeni na tatizo fulani, ingekuwa tu ni jamii yangu hapa hapa, angekuwa anaishia kunijua basi. Lakini nashukuru sana timu ya kwetu, nashukuru uongozi wote wa Wasafi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ikiwa bado tupo kwenye mbeleko na ikiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa mbeleko yetu ya siku ya leo, si vibaya tukaweza kutambua kutoka kwa mama mzazi wa Janet na kutuambia yale alionayo pia kwa siku ya leo.
Kwa kweli nimemshangaa sana Mungu, nimeshangaa, nimebaki ninabutua, nina furaha ambayo siwezi kuizungumzia. Kwanza ninamshukuru sana Diamond kwa kitendo alichokifanya, ni kikubwa na ni cha ajabu ambacho sikukutarajia. Niliwaza, nikafikiria na nikasema hata hivyo tunapambana kwenye ada inakuwaje, sijui ajira kama unavyojua hali yake. Namshukuru sana Diamond, nimefarijika mno. Namshukuru mno na hasa niwashukuru hata na nyie mliokuja kumjua Jeni alipo.
Wakati Jeni anakuambia kwamba mama, nimepigiwa simu natakiwa kufika kwenye ofisi za Wasafi Media, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani, nakumbuka kanipigia simu kwenye majira ya saa 3, mama anahitajika ofisi za Wasafi kesho saa 4, ila wameniomba twende wote. Nikamwambia sawa. Kwa kweli nilikuwa sijui ni nini kinachoendelea, na mimi nilishangaa tu kwamba kweli nimechelewa, nimekuta mtoto ameshaongea na nini, alafu nilishangaa kuona watu wengi vile. Na sijawahi kabisa kufika pale, lakini nilichoshangaa tu kuna marafiki zake, mabinti wenzao waliosoma nao, wanaona mama wao wao, kulikoni Janet yuko huku yuko huku. Nilishangaa mno kwa kweli, nilikuwa hata Janet sidhani kama alikuwa anafahamu hili, ni kama surprise kubwa kwetu. Kwanza sijawahi kabisa kufika na sikutegemea kama iko siku nitafika. Lakini baada ya kufika leo, waandishi wa habari nimezoea kuwaona kwenye labda TV, lakini nimekuta leo waandishi wa habari wengi wengi, alafu live hivi nishangaa, tumekaribishwa vizuri. Baada hapo tukakaa sehemu cha ajabu kabisa, yani leo nilivyopandisha kwenda ofisini kumuona mkurugenzi ambaye ndo Diamond. Diamond nimezoea pia kumuona kwenye TV. Labda pia sijawahi kuendaga labda kwenye matamasha yake, labda yuko Mlimani, yuko wapi, sijawahi kumuona hivi, lakini leo nimefika kabisa ofisini kwake, kanikaribisha vizuri mtoto wetu na kumpa hata mkono wangu, leo haijawahi kutokea. Basi tukashukuru, amenikabidhi na ada ya mwanangu. Kwa kweli namshukuru sana sana sana. Mungu amjalie pale alipotoa na amzidishie maradufu.
Nimefurahi sana kwa ukarimu niliouona pale Wasafi leo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hii ni interview yetu ya pili kufanya nawe. Unaweza kutuambia mara baada ile ya kwanza kuna mrejesho wowote ambao ulikutana nao kiasi ya kwamba aidha ulikufurahisha ama kukukwaza?
Changamoto zilikuwepo za hapa na pale, lakini ilibidi tu mtu kusimama na kuongea, kwa sababu natumaini hata wewe leo mtangazaji ukiuliza habari ya Jeni nadhani utaielezea kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kusita kuongea tatizo liliopo kwenye familia. Lipo kabisa na uwezo ulikuwa haupo na haupo kabisa, nimeliona niliseme. Kwa hiyo aliyeona labda nimejizalilisha, nimefanyaje, lakini ilibidi niseme kwa kumsaidia mwanangu, nilikuwa sina jinsi. Kwa hiyo nisingeweza kuficha kabisa tatizo liliopo kuhusu binti yangu. Nisingeweza, na hata ingetokea tu hata mtu mwingine, hata labda jirani tu humo ndani, ukimuuliza Janet ilikuwaje mpaka anapata ajali, lazima atakueleza uhalisia uliokuwepo. Sikuona sababu ya kuficha, japo changamoto za hapa na pale zipo. Hiyo mimi sikuweza kujali kwa kweli.
Tunaona leo hii Jane amepata uhakika wa kuweza kupata ada aweze kumaliza masomo yake na uhakika wa ajira mara baada ya kumaliza masomo yake. Kama familia au ukiwa wewe ni mama mzazi kabisa wa Jeni, kuna kitu ambacho umemwandalia Jeni mbadala wa kuweza kukidhi mahitaji yake mara baada ya kumaliza masomo?
Hapana, sijaandaa chochote zaidi ya kwamba hapa nilipo nimefurahi, ni kusisitiza zaidi aende shule na afanye vizuri. Ajira imeshakuwa iko tayari, ni yeye juhudi zake binafsi. Kwa hiyo sala tu mimi ni kuendelea kumtia moyo, unaumia mwanangu, unafanya, lakini nenda shule. Jitahidi, maana alikuwa akienda shule pia anawaza leo mdogo atapita mwalimu, nitaambiwa toka leo hivi. Kwa kweli namshukuru kwa ile, imebaki tu labda ni hiyo changamoto ya kuwa anahangaika naenda rudi. Kuumia kupo, kufanyaje, ndio hilo tu. Ila zaidi hapo ninachoshukuru kwamba uhakika wa shule upo na uhakika wa ajira umekuwepo, yani yale ndio yalikuwa makubwa zaidi.
Mama, ikiwa tupo ukingoni kabisa kuweza kumaliza mazungumzo yetu, lipi ambalo unapenda tulifahamu kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa, kama nilivyoweza kuongea kwenye mahojiano yaliyopita, changamoto niliyoipata ya kuuguza mtoto nikiwa nimeahidiwa na vitu vingi kwa yule aliyosababisha matatizo. Kwanza akiwa hospitali alimwambia kabisa, mtoto wangu ukitoka hapa hamna shida, nitakununulia bajaji, nitakuwa nakupeleka shule, inakurudisha, inakutafutia hela matumizi. Pia bima akaja akajaza na zile fomu kama nilivyokwisha kuambia. Kwa hiyo nitakusaidia hiyo ada nini, vikawa vimekata kabisa. Mawasiliano hakuna. Bima ni mwaka mitatu sasa, hiyo karatasi tangu alijaza mpaka leo hakuna ahadi alizozifanya, hakuna simu, hakuna. Japo hospitalini alikuwa anajitahidi kuwa na sisi, penye uwezo wa kutoa hela alikuwa anaweza katoa kufanya hivyo, lakini baada ya kuwa naona kama alikuwa tu anatudanganya mtoto atoke, baada ya hapo hatunawe. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kuficha nisijitokeze. Kwa hiyo hata kama kwa wazazi wenzangu au wenzangu wenye matatizo kama ya binti yangu, mimi naona hawana sababu ya kujificha kuongea shida alionayo akaona aibu wakati nateketea. Hapana. Niliona nifanye hivyo, lengo la kumsaidia mwanangu. Mimi nimeshindwa kabisa.
Na unawaambiaje wale ambao wamebarikiwa uwezo wa kuweza kuwasaidia watu wengi ambao wana mahitaji katika jamii?
Na washauri wajitoe kuwasaidia wenzao wenye matatizo kama walivyoweza kunisaidia mimi. Basi mwingine aliyejaliwa kabisa uwezo na anaona kabisa mtu ana tatizo kama hili, jamani awasaidie kwa kweli kwa hilo.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ngendembwe za kwetu.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko yetu wa siku ya leo, lakini ule wasaa wa kuweza kujua Ngendembwe kuna nini, visa, mkasa, udambu dambu, zandu zandu wa mtaani ni huu hapa. Bado tupo katika maeneo ya Kariakoo sokoni hapa, na nikujuze kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 11 2018 mdomwaka katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, mkoa wa Kusini mwa Tanzania, naizungumzia Mtwara, tamasha kubwa kabisa la muziki linakwenda kuanzia pale katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Mambo, uko poa?
Poa vipi? Fresh.
Wanakuita nani?
Tariki.
Tariki, nakuona katika harakati zako za maeneo ya Kariakoo. Kwanza umefuata kitu gani?
Naelekea Grey mara moja hapo kwa mwanangu hapo.
Unakaa wapi?
Kinondoni.
Kuna shule yote ambayo unaifanya maeneo haya?
No, kuna issue fulani naifuatilia tu mara moja.
Ukisikia tarehe 24 ya mwezi wa 11 2018 kwenye akili yako kuna kuja kitu gani?
Nadhani Wasafi Festival.
Na ukisikia neno Wasafi Festival unajua ni kitu gani hasa ambacho kinazungumziwa?
Kwa kweli kiundani Bado sijatambua, ila naona kama mmezindua juzi Wasafi pale kuelekea kuna Ngwanda huko, nadhani nitajua zaidi hapo baadaye.
Sasa nikujuze kwamba Wasafi Festival ni bonge moja la tamasha ambalo linakwenda kufanyika tarehe 24 ya mwezi wa 11 2018 katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, mkoa wa Mtwara. Hivi ungependa wasanii gani uweze kuwaona siku hiyo?
Da, ni wataje wote.
Hata wale watatu tu ambao unawakubali kweli kweli.
Lava Lava.
Mwingine?
Hizo business.
Kwa nini Lava Lava na hizo business?
Ya, kwa sababu namkubali sana yule jamaa. Kwa sababu mara nyingi sana nikitendoaga mimi huwa nasikia sana nyimbo zake. Kwa hiyo kidogo nakuwa namuelewa.
Hivi umetendwa mara ngapi?
Da, nadhani mara mbili chini.
Asante sana. Shukran sana. Ni mambo ambayo tumeyakuta huko katika soko la Kariakoo kwa siku ya leo. Tupo kwenye Ngendembwe, lakini tunaizungumzia pia Wasafi Festival tarehe 24 ya mwezi wa 11 2018 viwanja vya Nangwanda Sijaona. Kuchele kule unambochi nchimamiche wala uchichimame. Ukinchilimua mchochi kutanchilimisha. Twende tukajue kwenye Ngendembwe kuna nini.
Ngendembwe za kwetu.